Bana, Jide ni moja kati ya star hapa nchini Tanzania ambaye kuna video ambayo ameiposti akiwa anaweka baadhi ya majani katika pochi yake ambayo pochi hiyo ni kwa ajili basi ya kuweka pesa. Sasa majani hayo wengi wao wamesema kwamba ni majani ya karafuu ambao unabidi uwe na vipande vitatu. Sasa nikashuka katika comment basi nikakutana na vijana wengi wa Kitanzania basi wakitaka kujua dawa hiyo ni dawa gani. Wengi wao wakiwa wanataka kujua okay, labda nasikia kwamba ukiziweka hayo majani ya karafuu pesa zinaongezeka. Wengine wanasema kwamba hapo inabidi kidogo uongeze na chumvi na mawe pamoja na mkaa, yani chumvi ya mawe pamoja na mkaa. Wengine wanasema kwamba okay, basi inabidi uoge kwanza na maji ya magadi na baada ya hapo ndo utumie basi hayo majani ya karafuu, yani majani matatu unaweka kwenye pochi ukiwa basi umeshaoga pia pamoja na hayo maji ya magadi. Sasa ni vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria kwamba wengi wetu katika swala la imani basi tumekuwa tukijiuliza ni vitu vya aina gani hivi, nani ambaye amewafundisha tofauti na vitabu vya dini, ni vitu gani hivi hapo? Kwa hiyo pia hata Jide mwenyewe katika swala zima la comment, katika swala zima la caption aliandika kwamba caption utajiwekea wewe mwenyewe, yani caption utajiwekea wewe mwenyewe. Je, hivi vitu ni vya ushirikina au vitu hivi basi ni vitu vinavyohusishwa basi na masuala ya Mungu, kama utahitaji wewe mwenyewe uendelee kuibiwa au la. Kwa hiyo ni majibu ambayo unabidi ujipe mwenyewe kulingana na kwamba kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo wengi wao basi katika swala zima la comment kule wakawa wanasema kwamba nasikia ukiweka hivyo pesa hazipotei, nasikia ukiweka hivyo pesa basi zinaongezeka. Kwa hiyo bado maswali ni mengi, kwa maana Jide basi anahitaji basi watu waweze kujua wao wenyewe, wajisumbue akili zao wao wenyewe. Hayo majani ya karafuu ni ya nini? Na wanasema pia watu wanasema kwamba sasa hivi sokoni majani hayo yanapanda bei sana, yani bei za majani ya karafuu imekuwa mengi. Lakini pia Jide anasema kwamba ni vyema zaidi tukawaungisha, kwa sababu pia wanaotuuzia hayo majani ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wametaka pia wenyewe sisi wenyewe tujue kwamba ni nini ambacho kina happen na au nini ambacho kinaenda kutokea baada ya kuweka majani hayo ili kulinda pesa zako. Basi mimi nahisi kwamba ni swala la chuma ulete katika hili. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.